Naam, tukiendelea kukupasha tuliokuandalia ni kwamba watahiniwa wa KCSE hawatakuwa na sikukuu ya kupanda miti siku ya Jumatatu. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesema kwamba watahiniwa hao wataendelea na mtihani kama ilivyoratibiwa huku Wakenya wengine wakiendelea na sikukuu. Katika siku ya pili ya mtihani huo wa kitaifa, Wizara ya Elimu imethibitisha kwamba watu 10 tayari wamekamatwa kwa kukiuka sheria za mitihani ya kitaifa. Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika siku ya pili ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE, wanafunzi walionekana kuwa tayari kukabili mitihani yao. Wizara ya Elimu ikielezea wasiwasi wake kuhusu wasimamizi wa mitihani ambao wanaingia kwenye vyumba vya mtihani na simu zao na kuagiza kuacha simu hizo nje ya maeneo ya mitihani ili kuhakikisha kuwa hakuna udanganyifu.
Blood of Jesus Christ.
Katika kaunti ya Nyamira, watahiniwa walionekana kumakinika. Kamishina wa kaunti hiyo Onesmus Kiatha akitumia fursa hiyo kutoa ilani kwa watakaohusika katika ukiukaji wa sheria katika shughuli hiyo muhimu ya kitaifa.
We are ready with this team kuhakikisha kwamba timu ya county ina support the sub-county teams to ensure that the exam is done in a very smooth and a transparent manner. So we don't anticipate any problem.
Hali sawia ilikuwa ikishuhudiwa katika kaunti za Kisii na Kajiado. Kamishina wa kaunti ya Kajiado Jude Wasonga pia akihakikishia watahiniwa usalama wao kando na uwepo wa mikakati ya kukabili visa vya udanganyifu.
But anybody who is found culpable will be taken through the necessary process of the law.
Hayo yanajiri huku Wizara ya Elimu ikisema kwamba kufikia sasa takriban watu 10 wamenaswa na maafisa wa usalama kwa makosa ya jaribio la udanganyifu kwenye mtihani huo. Wizara ya Elimu ikitoa taarifa kuwa licha ya serikali kutangaza siku ya Jumatatu kama siku kuu, mitihani yote ya kitaifa itaendelea kama ilivyoratibiwa. Katika chuo kikuu cha Kisii, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitathmini masomo katika vyuo vikuu nchini.
We have been doing some analysis. It has taken a little bit of time in order to determine who comes from where and who should be able to get what kind of amount. And that exercise, I'm happy to announce, it was completed.
As we were told last week that the disbursement of help was supposed to begin on Tuesday this week. We have not seen the batch number. We don't know how this help is going to reach our account.
Kwa mara nyingine, waziri wa elimu nchini Ezekiel Machogu ametetea mfumo mpya wa ufadhili wa masomo nchini, akisema kwamba wale wote waliojiunga na mwaka wa kwanza katika vyuo mbalimbali humu nchini, serikali itahakikisha kwamba wamepata ufadhili wao wa masomo kama ilivyokusudia. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.